Ndugu zangu, nafahamu utaratibu wa kupata miradi ni tunasema ni uhitaji wa walengwa, si ndio? Walengwa husika. Lakini huwa nani anayewa drive towards kuona kwamba ndio hitaji lao? Kwa sababu leo hatuwezi kusema, kwa nini nauliza hivyo? Nasema hatuwezi kusema nichukulie Nachingwea pale hitaji la wananchi, wakaja wao tu na akili yao, kwa sababu sisi tunahitaji ukumbi wa disco, wakati hakuna zahanati, hakuna madarasa. Ukasema wametaka wenyewe ukumbi wa disco, ni mahitaji ya nani? Ya wananchi, tuwapitishie. Kwa hiyo najaribu kutoa mfano kwamba si tu kwamba hitaji la wananchi, lakini lile ambalo hata wewe mratibu au nani unaona kweli hili ni valid, si ndivyo? Na mara nyingi ni kwenye madarasa na afya. Tumeona hapa elimu na afya, public works kidogo. Sasa usimamizi wa miradi hii inayoibuliwa ndio unaotakiwa kuwa mkubwa sana, na ndio maana mnaona leo kamanda wa TAKUKURU nimemwomba, najua ana majukumu mengi, awepo hapa ili ajue nini ambacho kinaendelea. 7.8 billion ni fedha nyingi ya serikali, fedha nyingi sana. Ni fedha ambayo mmeona Mheshimiwa Rais anapoenda nje huko anazungumza na wadau, ndio faida yake hizi fedha ambazo zimekuja, na wananchi wana mategemeo makubwa ya fedha hizi kuweza kuwatatulia changamoto mbalimbali. Mimi nataka sana hizi fedha tubanane kweli kweli, na ndio yani ziara yangu hii yote niko hapa kwa ajili ya hizi fedha, na nadhani mnafahamu kwamba ni kanda yenu tu, sio ambayo imepata fedha hizi. Ni lazima tubanane. Kwa yoyote aliyechukulia kwamba fedha hizi zimeingia na yeye kaneemeka, my friend, you're very wrong. Hizi fedha ukicheza nazo, I say, zitakutokea puani. Hizi fedha hizi ukicheza nazo zitakutokea puani. Cheza na mshahara wako, sio hizi za mradi. Hiyo miradi inapoanza ujenzi tu ni mguu kwa mguu tunaenda kuangalia, je, value for money ipo? Kiwauliza tu, ushirikishwaji wa viongozi wa maeneo yenu upo? Unaanza kwanza ushirikishwaji wa viongozi wenzenu upo? Si lazima mbunge ajue, mimi nimetoa mfano uliotokea kwangu, sivyo? Lakini je, DC anajua? Kuu yake inafahamu? Ili ufuatiliaji wa fedha hizi viongozi wanajua? Au ndo yale niliyokuta zahanati kwamba tayari mradi ulikuwa umeibuliwa huko, ni hitaji kweli la wananchi, mkamalizana na mkurugenzi pale, fedha zikaenda, nani anafuatilia? Nani anaratibu ujenzi ule, mchakato wa kupata huyo fundi? Transparency ipo? Hilo ndio kubwa.